Akikutwa na hatia ananyongwa mpaka kufa. Mwaka 2017 wasiojulikana walimpiga risasi afe, Mungu akamuokoa. Hiki kinachoitwa zuio la Chadema kufanya siasa ni nini? Kwanza kimetokea wapi? Mahakama zetu, na ni mahakama naomba ili niende kusema sawa sawa, ni mahakama kuu kanda ya Dar es Salaam. Kuna kesi ya madai ilifunguliwa na wanaojiita, of course sio tu wanajiita, ni wanachama wa Chadema. Aliyekuwa makamu mwenyekiti wa Chadema kwa muda wa miaka 15 alifungua kesi pamoja na wenzake, walifungua kesi inaitwa kesi ya madai, na ile kesi ya madai ni kesi namba 8960 au 8960 ya mwaka 2025. Walifungua mahakama kuu pale Dar es Salaam. Walikuwa wanadai na madai yao waliowashtaki na hicho wanachokidai. Na mimi naomba nizungumze waliowashtaki na nizungumze uamuzi wa mahakama ulisemaje, ili tukitoka hapa tushauriane, na baadaye tutaruhusu maswali, tushauriane ni nini hasa kilichotokea. Waliowashtaki alikuwa ni waliokuwa wanashtaki Said Issa Mohamed, yule bwana Mandevu mnamkumbuka, makamu mwenyekiti wa Chadema kwa kipindi cha miaka 15 kutokea Zanzibar, akiwa na mwenzake anaitwa Ahmed Rashidi Hamis, akiwa na mwenzake anaitwa Maulida Anna Kong. Watatu wakashtaki. Waliowashtaki ni akina nani? Walioshtakiwa watu wawili, kama nikitumia lugha ya watu. Mtu wa kwanza anaitwa bodi ya wadhamini ya chama. Mtu wa pili anaitwa katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Mmenielewa lakini nilichokisema? Walioshtakiwa ni bodi ya wadhamini, mshtakiwa wa kwanza. Mshtakiwa wa pili ni katibu mkuu wa chama. Wanadai. Sasa wanadai nini? Naomba leo usiwe mjadala wetu, lakini angalau nitasema waliomba nini kabla ya kujadili hiyo kesi ya madai. Waliomba kwamba chama, waliomba kwamba wao maombi yao waliomba hawa walioshtakiwa wapate zuio la muda la kupanga na au kushiriki kufanya shughuli za kisiasa. Kwa hiyo sasa mmenielewa aliyeshtakiwa ni nani, sio? Bodi ya wadhamini na katibu mkuu. Na nikisema bodi ya wadhamini ina wajumbe watano, na katika hao wajumbe watano mkurugenzi wa fedha wa chama ni katibu moja kwa moja kwa mujibu wa katiba yetu ya chama, kwa naye ni mjumbe wa hiyo bodi ya wadhamini. Ikishtakiwa bodi ya wadhamini kwa mujibu wa mazingira haya, ikishtakiwa bodi ya wadhamini na kwa maamuzi yaliyotolewa au kwa jinsi walivyoomba, moja, waliomba hao walioshtakiwa wazuiwe kwa muda kupanga na au kushiriki kufanya shughuli za siasa. Mbili, waliomba hao walioshtakiwa wafanyakazi wao, wasaidizi wao au maagenti, kwa lugha nyepesi, Au mali, walitumia mali zilizo chini ya hizo ofisi. Na tukisema bodi ya wadhamini, na nyinyi mmefahamu kwa lugha nyepesi, mnafahamu mali zote za chama ziko chini ya bodi ya nini? Ya wadhamini. Kwa lugha nyepesi, kama tukitumia lugha sasa ya chama, ni kwamba chama kimezuiwa kutumia rasilimali za chama ambazo zinatambulika kama mali ya chama zilizo chini ya bodi ya wadhamini. Kama kuna mali ni ya chama haiko chini ya bodi ya wadhamini, inaweza kutumika. Ila kwa utaratibu wa kawaida mali yoyote inaitwa mali ya chama iko chini ya bodi ya wadhamini. Kwa hiyo hata wafanyakazi wa bodi ya wadhamini, maana yake nini? Mkurugenzi wa fedha ambaye yuko pale Taifa, na yeye pia amefanyaje? Amezuiwa. Ndiyo maana watu kuna mtu aliniuliza swali, mbona baada ya uamuzi huu wa mahakama chama kilikuwa kinaendelea na operation kule kanda ya kati na kilikuwa kimeingia kanda ya magharibi? Mbona baada ya kutoka Tabora ilikuwa tuingie mkoa wa Katavi? Mbona baada ya uamuzi wa mahakama hii mbona hawakuendelea? Hawakuendelea kwa sababu ya haya maombi. Na nitakuja kuwasomea uamuzi ulitokaje wa mahakama. Haya ninayozungumza ni maombi. Na ombi la tatu, nimesema ombi la pili, ombi la kwanza ilikuwa wazuiwe wasishiriki kupanga au kufanya shughuli za kisiasa. Mbili, wafanyakazi wao, mawakala wao, wasaidizi wao wasijishughulishe na hicho walichokatazwa. Na la tatu, ombi lao waliomba kwamba hao walioshtakiwa wagharamie gharama zote za kesi. Walitumia hapa cost of the application, yaani gharama ya maombi hayo walioyaomba, kama kuna gharama za uendeshaji. Sasa wakati anafanya uamuzi, Jaji Mwanga alitumia maneno yafuatayo. Naomba ni wakati nasoma sehemu ambapo alifanya uamuzi, alitumia maneno ufuatao. Anasema hivi: ili kuzuia mkanganyiko, huu mkanganyiko ambao hata nyinyi mliupata wa kudhani kwamba ni chama kimezuiwa kufanya siasa. Ili kuzuia mkanganyiko, alitumia lugha ya majirani, for the avoidance of doubt and contradiction. Akasema hivi, the order is granted against both respondent, watu wawili, na akawataja. Hakuishia kusema hivyo, akawataja. Akasema kwanza, bodi ya wadhamini wasifanye hizo kazi. Kwa hiyo hata mkurugenzi wa fedha na mali zote za chama zikazuiwa zisishiriki kwenye kufanya shughuli zote za chama. Kwa nini tulisimama tukuendelea na operation kule Katavi? Tulisimama kwa sababu tulikuwa tunatumia magari ya chama, yale magari ya M4C, sio? Na nyinyi mnajua sisi ni waumini wa kufuata utaratibu, ni watu ambao tunafuata sheria. Hata tumeonewa bado ni watu tunaheshimu sana sheria. Ndio maana baada ya uamuzi kwamba tumezuiwa mali za chama na magari ni mali ya chama, tulazimika kusitisha tusiendelee. Ndio tafsiri ya kusimama ile mikutano. Sasa mtu ananiuliza, je, tunaweza kufanya mikutano sasa hivi? Ndio, tunaweza kufanya mikutano madam tusitumie mali ya nini? Ya chama. La pili akasema hao ambao wamezuiwa ni bodi ya wadhamini na watendakazi wao. Sasa watendakazi wa bodi ya wadhamini kwanza wako watano. Pili, mtu mwingine anaweza kumuongeza ni mkurugenzi wa fedha anayesimamia rasilimali zote za chama, huyo amezuiwa asifanye. Wengine tunaweza kuzungumza ambao ni wasaidizi au wafanyakazi, kama kwa ofisi ya katibu mkuu, wasaidizi kwa mujibu wa katiba ya chama chetu ambao ni wasaidizi wa katibu mkuu wanajulikana. Msaidizi wa kwanza ni naibu katibu mkuu bara, msaidizi wa pili ni naibu katibu mkuu Zanzibar.
Kwa mujibu wa katiba hamna mwingine anayefanya kazi ya usaidizi kwenye ofisi ya katibu mkuu. Sasa sijui mnanielewa ninachokizungumza?
Ndio, tunakuelewa.
Mnanielewa vizuri eh?
Ndio.
Karibu sana Mheshimiwa Diwani. Karibu sana. Kwa hiyo kama msingi wa kesi yenyewe ulikuwa ndio ni huo, kama msingi wa kesi wenyewe ulikuwa ndio huo, swali nyie wenzangu, Chadema imezuiwa kufanya siasa au haijazuiwa?
Haijazuiwa.
Haijazuiwa, sio? Kwa hiyo tuko tayari kufanya siasa, hatuko tayari?
Tuko tayari.
Kwa hiyo tulisema tuanzie ndani alafu tutakuja nje. Kwa hiyo Kiwira jiandaeni, Rungwe jiandaeni, tunakuja mikutano ya nje. Waliozuiwa wasifanye shughuli za kisiasa wametamkwa na hakimu Jaji Mwanga alieleza ili kutoleta mashaka na mkanganyiko, akawataja. Bodi ya wadhamini tunawajua bodi ya wadhamini. Na sisi Rungwe hatuna gari la chama. Kama tuna pikipiki tushaipaki ofisini kwa sababu tuliambiwa zisitumike. Na sisi Rungwe hatufanyi siasa kwa kutegemea fedha kutoka makao makuu ya chama. Tuna uwezo wa kuchangishana wenyewe. Na kwa maana hiyo Rungwe, kaeni mkao wa kula, tunakuja kufanya mikutano ya hadhara hadharani. Sasa naona watu wamefurahi. Sasa watu wamefurahi. Na kwa sababu watu wamefurahi, mimi kuhusu swala la zuio, kwa ukiambiwa Chadema wamezuiwa kufanya siasa, mwambie ni kweli, ila kwa mujibu wa uelewa wako, ila kwa mujibu wa hukumu iliyotolewa au oda, kwa sababu kimsingi ni oda, amri ya mahakama iliyotolewa. Waliotolewa amri wasishiriki siasa wanajulikana: bodi ya wadhamini, katibu mkuu na wasaidizi wa hao. Kwa hiyo wako wangapi? Watatu. Bodi ya wadhamini, katibu mkuu na wasaidizi wa hao. Wewe sio msaidizi wa katibu mkuu, wewe sio msaidizi au mfanyakazi kwenye bodi ya wadhamini, wewe ni kiongozi wa ngazi ya jimbo, una wajibu wa kuendeleza kazi zako kwa mujibu wa katiba ya chama, maadamu tusitumie mali za chama ambazo ziko chini ya oda ya mahakama. Makamanda peoples. Sasa mmenielewa?
Ndio.
Sana kwa sababu ya muda. Haki.
Ungepigwa stop huyu.
Ah, okay, sawa.
Nikachezea huko.
Makamanda peoples. Jambo la haki. Biblia, nyinyi wenzangu, nafikiri wengi wenu nikiwatizama sijawauliza, wengi wenu ni Wakristo kama nilivyo mimi, japo Waislamu wako hapa. Kwa sababu hiyo ya kwamba wengi nawaona kama ni Wakristo, wengi kama mie, naomba ninukuu, nitumie rejea ya moja ya vitabu vitakatifu. Kwa sababu yenu naomba nirejee maandiko matakatifu kwenye Biblia. Kwa sababu yenu. Kwenye kitabu cha Mithali 14 mstari wa 34, sema haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu ya watu wote. Haki huinua taifa. Kwa hivyo tumedidimia. Rungwe tuna ardhi nzuri kubwa kwa Mbeya kwa ukubwa, ni kwa sababu taifa letu limepuuza haki kama ndio msingi. Na kwenye maandiko matakatifu pia kuna mahali panasema watu wema wakitawala watu hufurahi, watu wabaya wakitawala watu huugua. Ndiyo maana ya hali duni ya maisha tulionayo leo hii wote kwa pamoja.
Leo tunamshukuru tu Mungu. Ukiugua ukienda hospitali, ukiugua ukaenda hospitali, ukifika pale hospitali, kama hauna hela ya kwenda kununua hiyo huduma ya afya, unaweza ufe na uko kwenye kituo cha afya. Gharama zinazotumika kwa ajili ya matibabu ni gharama kubwa ambazo wananchi sisi wa kawaida hatuna uwezo wa kuzimudu. Na sio kwamba Mungu ametaka tuishi hivyo, ni kwa sababu taifa limetawaliwa na watu wabaya, watu waovu. Ndio maana wananchi wa kawaida tunaugua. Sasa kwa sababu hiyo watu waovu wakitawala, huwezi ukategemea taifa litakuwa na haki. Mnakumbuka Tundu Lissu mwaka 2017 Septemba alipigwa risasi 38, 16 ziliingia kwenye mwili wake. Risasi 38, 16 zikaingia kwenye mwili wake, mwaga damu nyingi sana. Kafanyiwa operation zaidi ya operation 20 kwenye mwili wake, wakatoa risasi 15. Risasi moja anaishi nayo mpaka leo, anatembea nayo, ipo kiunoni. Waliompiga risasi kwenye makazi ya serikali wanaitwa watu wasiojulikana. Walitaka kupora haki yake ya kuishi. Ashukuriwe Mungu kwamba alisema sijamalizana naye bado, akamuokoa, hakufa. Wakamata peoples wasiojulikana walitaka kumuua apotee, hakupotea kwa sababu Mungu alikuwa bado na kazi naye. Wasiojulikana. Serikali ya CCM imemkamata Tundu Lissu, imempa kesi ya uhaini, kesi ya uhaini, kesi kubwa kwenye nchi, kesi ya juu kubwa, kesi ya uhaini imepewa Tundu Lissu. Kesi ya uhaini waliompa, wanaandaa na mashahidi ili wakatoe ushahidi mahakamani ili waweze kumfunga au waweze kumkuta na hatia. Na kwa mujibu wa sheria zetu, kesi ya uhaini, kosa la uhaini, akikutwa na hatia ananyongwa mpaka kufa. Kwa serikali imemshtaki Tundu Lissu kwa kosa la uhaini la uongo tu, wamebumbabumba. Ndio maana zaidi ya siku 85 kosa walilomkamatia wamesema ametenda tarehe 3 mwezi wa 4, tarehe 9 wakamkamata. Maana yake wameshafanya uchunguzi, ila tangu wamkamate siku ya 85 leo bado wanaandaa ushahidi ili wakautoe mahakamani, wamkute na hatia, wamnyonge afe. Mwaka 2017 wasiojulikana walimpiga risasi afe, Mungu akamuokoa. Mwaka 2025 hawajataka kutumia risasi, wametumia sasa mahakama, ahukumiwe, anyongwe mpaka kufa. Lengo lile lile la mwaka 2017. Haki. Tangu tarehe 9 mwezi wa 4, tarehe 10 amefikishwa kule, mpaka leo zaidi ya siku 85, eti bado wanafanya upelelezi, eti wanakamilisha upelelezi. Na mahakama zetu ambazo ndiyo chombo, mahakama ndiyo chombo cha mwisho cha utoaji wa haki Na kwa mujibu wa katiba yetu, katiba hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 77, kama ilivyofanyiwa marejeo mara kadhaa, ukisoma ibara ya 107a, ukisoma kifungu kidogo cha pili afu ukasoma A, inasema kazi mojawapo ya mahakama. Hizi ni kanuni kwa mujibu wa katiba. Kuna sheria zinazoongoza utendaji wa haki, lakini kwa mujibu wa katiba inasema mahakama itazingatia kanuni hizi. Hizi ni kanuni. Inasema kutenda haki kwa wote bila kujali hali ya mtu kijamii au kiuchumi. Sasa ukisoma kipengele B inasema kutochelewesha haki wakati mahakama zinatenda au zinataka kufanya haki kwa mtu, kutochelewesha haki bila sababu ya msingi. Mahakama yetu kila baada ya wiki mbili inaletewa hadithi za upelelezi haujakamilika, haki ya Lissu inacheleweshwa, anaendelea kukaa mahabusu. Vyombo au mamlaka zote kwenye nchi sasa hivi zinajisikia fahari, zinajisikia raha kuuza bidhaa ya uoga kwa watu. Inalazimisha jamii iwe ni jamii ya watu waoga, kutowatendea haki, na hata wakilalamika wadai haki, kuto kuwatendea haki ya kulalamika. Sasa wito wetu sisi vijana, kwa mapenzi makubwa kwa taifa letu, ni wito wetu kwamba kwa sababu sheria zinawaruhusu kesi kama haina mashiko, kama wanaona walikosea, ni vizuri sana hiyo kesi wakaiondoa mahakamani. Watakuwa wamelisaidia taifa letu kutokulitia doa kwamba eti kwenye nchi kiongozi wa kisiasa, chama kikuu cha upinzani, anaweza kufanya uhaini peke yake, hamiliki hata mgambo, anaweza kufanya uhaini. Nafikiri ni wito wetu sisi vijana kwamba ni muhimu sana wakaona watumie fursa ya kisheria iliyopo ya kwenda kuweka nia ya kuto kuendelea na kesi. Sheria zinawaruhusu, mwendesha mashtaka ana hiyo fursa kwa kushauriana na jamhuri, kwa maana ya serikali waliofungua hiyo kesi. Ni muhimu sana kwa wito wetu kama jamii, ili angalau watu au jamii ifurahi, jamii iwe na amani, ni vizuri mahakama zetu zikatenda haki na haki ionekane inatendeka, ili tusiondoe imani kwa chombo chetu ambacho kwa mujibu wa katiba kinaelezwa ni chombo cha mwisho cha utoaji wa haki. Tukikosa, tukianza kuona kwenye chombo kinachotakiwa kutoa haki ndicho chombo kinachotumika kuhalalisha dhuluma ya haki ya watu, tutakosa imani na hicho chombo, na tukikosa imani na chombo kinachotoa haki, kwa maana chombo cha mahakama, unaruhusu tuanze kutafuta namna nyingine ya kupata haki zetu. Sio taifa tunalolitamani. Hatuna nyumbani nyingine zaidi ya Tanzania. Tuna nyumbani yetu ni Tanzania, na tunatamani haki kwenye taifa itamalaki. Na nyie mnajua haki ikitendeka, haki ikitendeka, amani ipo. Nani anaweza akaleta shida na ametendewa haki? Nani? Nani anaweza akaleta tabu na ametendewa haki? Wito wetu ni kwamba taifa hili tusijiweke kwenye kivuli, kwenye kichaka cha kuhubiri amani na utulivu, huku kwa namna ile au nyingine tunahamasisha uporaji na uminywaji wa haki za watu. Hiyo sio sawa na halitakuwa taifa lile ambalo linahubiriwa. Na hiyo bidhaa ya uoga inayogawiwa na kusambazwa kwa wananchi kwa hicho kivuli hakitakuwa na muda mrefu. Lazima watu waelewe kwamba binadamu yeyote yule ana kiwango chake cha ukomo cha uvumilivu. Wasilazimishe kutupeleka ukutani tukafika kwenye ukuta ambapo hatuwezi kwenda tena mbele. Kwa Baada ya kusema hayo, huo ndio wito wangu. Jambo la mwisho ndio hilo. Chama chetu msimamo wake ni kwamba kama hakuna mabadiliko hakuna uchaguzi. Sasa mnaona wanaendelea na maagizo ya kufanya maandalizi ya uchaguzi, mnasikia kuna vyama wanachukua fomu, mnasikia sikiliza kamanda, hakuna uchaguzi. Kama wanajidanganya, kinachoweza kufanyika ni maigizo ya uchaguzi na sio uchaguzi. Na hakuna namna unaweza ukapuuza umma. Atazungumza mwenyekiti wa kanda kwa nini tunasema hakuna namna ya kupuuza umma wa Watanzania kwa takwimu, kwa data. Kwa nini ni umma? Sasa kuna watu wanafikiria kama kwa mujibu wa kanuni zetu hizi zinazoitwa kanuni za maadili, hizi kanuni za maadili ambazo chama chetu tuligoma kwenda kusaini kupitia ofisi yetu ya katibu, kwa sababu ni kanuni ambazo zinaitwa kanuni za maadili, lakini zimejaa ujinga mwingi. Kanuni ambazo na sheria zetu ukizisoma, hiyo sheria inayoitwa sheria hiyo sheria ama hiyo ya tume au sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani, ukizisoma zote kwa pamoja ni maigizo ya kinachoitwa sheria mpya. Kwa lugha nyepesi, kwa mazingira tulionayo sasa hivi haya, kwenda kwenye uchaguzi ni kwa lugha nyepesi ni kusema tumekubali kwamba tumeshaibiwa uchaguzi, tumeibiwa kikatiba, tumeibiwa kisheria, tumeshaibiwa kikanuni. Na kwa sababu hiyo ni sawasawa na kwenda kubariki uovu unaoweza kufanywa kupitia uchaguzi. Sisi chama chetu, chama chenu, kupitia viongozi wenu na kupitia msimamo wenu nyinyi wananchi, tumesema hatuwezi kuwa sehemu ya wanaobariki uovu, wanaobariki uchafu. Mageuzi yakipatikana, tutakwenda kwenye uchaguzi. Chama chetu tuko tayari kwenda kwenye uchaguzi hata leo, hata kesho. Hata nyinyi mnajua kuna kata gani haina uwezo wa kumpata mgombea tukisema uchaguzi kesho kutwa? Kuna kata gani? Kuna jimbo gani halina uwezo wa kumpata mgombea wa ubunge? Lipo? Sisi Chadema tuko tayari kwa uchaguzi hata kesho asubuhi. Tuko tayari kwa uchaguzi huru, haki, unaokubalika, uchaguzi wa wazi. Sisi tukishindwa, kwa maana ni wananchi wamesema hapana, huyu mgombea Chadema mliyotuletea si sawa, ni wananchi wakaamua, sisi hatuna shida, maadamu ni sauti na ni mamlaka ya wananchi ndio wameamua. Hatutaki watu wanaotoka huko wanakuja kusimamia uchaguzi, wao ndio wanaamua wa kumtangaza, sio wananchi, sio boksi la kura linaloamua nani awe kiongozi. Huo uchaguzi ndio tumesema hatuko tayari. Ndio maana ya kusema no reforms, no election. Watu wanahama chama, yes. Kwanza ni haki yao ya kikatiba kwamba wanaweza kujiunga na chama chochote wakati wowote kwa kadri wanavyoona. Hilo hatuwezi kujadiliana, sio? Sasa pamoja na simu tunazopigiwa kama viongozi wenu, na mimi nataka kuweka commitment yangu hapa kwenu kwamba na mimi nitahama au sitahama. Sikiliza, nimejiandaa kweli kuwa diwani, na si tu diwani, nina wito wa kuwa mbunge wa jimbo la kwanza, sio jimbo moja, majimbo mengi naitwa, lakini naishi mimi jimbo la Mbeya mjini, na bahati mbaya wamejikoroga, wameligawa. Kwa hiyo ni kana kwamba wamenirahisishia hivi. Tumejiandaa hivyo. Hata nyinyi mnaweza mkaniambia nafaafaa au sifai, na hata napokaa wameniambia nastahili, sio? Sasa iko hivi, ikitokea nimehama Chadema, sio kwa sababu kuna neema sana huko nitakapokuwa nimehamia, yatakuwa yametokea mambo mawili, na haya muyaweke kwenye kumbukumbu nyinyi, kwa sababu mimi si ni kiongozi wenu. Siku ikitokea nimehama, mtanikumbusha kwamba Chonya ulisema hivi. Vipi? Yamekwisha kutokea, na mimi nataka niwaambie hata nitajitetea vipi ikitokea hayo mawili yametokea. Jambo la kwanza, nitakuwa nimehongwa.
Nikihongwa ninaweza kuhama Chadema. Sio kwa sababu huko ninakokwenda kuna neema au kuna haki au kuna kusimamia kutaka maslahi ya wananchi. Nitakuwa nimehongwa, jambo la kwanza. Na nataka niwahakikishie, as I speak to you now, kama ninavyozungumza na yenyewe sasa hivi, sijafikia level ya kuhongwa. Maisha ninayoyaishi sio mazuri sana wala sio mabaya sana. Ninaweza kuyaishi mpaka nitakapoikuta kaburi yangu na haya haya maisha. Ninayatamani maisha mazuri zaidi ya haya, lakini ninayatamani kwa njia zilizo na baraka na maneno mazuri ya watu. Jambo la kwanza. Jambo la pili, ukiona nimehama nikahama Chadema, maana yake nimechoka kupambania haki. Siku nikichoka kutenda wema, siku nikichoka kupambania haki, siku nikichoka kusimamia kweli, basi hiyo siku ninaweza kujiunga au ninaweza kuondoka Chadema na kwenda kokote kunakoitwa sio Chadema. As I speak to you, wito wangu wa ndani ni kusema kweli, ni kusimamia haki kwa gharama ya maisha yangu. Hiyo familia nimeiambia, walishanibariki, wanajua nilizaliwa siku moja, nitakufa siku moja, na huo ndio wito wangu na mimi kwa jamii ya Watanzania. Na ndiyo maana tukisema tunataka utumishi ama uwakilishi ama wa udiwani au wa ubunge, sio kwa sababu ya maisha mazuri, ni kwa sababu ya wito wa utumishi, kusaidia mama wanaouza matunda, kuwasaidia vijana wanaohangaika na maisha kutafuta fursa za biashara. Nafahamu kama ingelikuwa ni maisha mazuri yanaweza kupatikana nje na siasa, na wenda bila siasa, hizi siasa zetu tungeweza kuwa na maisha mazuri pengine zaidi ya haya, lakini tumekubali kuitikia wito wa utumishi wa watu. Tunaishi maisha ya kuomba omba shilingi 100, shilingi 200. Tunaitika mahali popote tunapoweza kuitwa kwenda kuwasemea watu. Huo ni wito wetu na huo ni wito wangu. Yakitokea hayo mambo mawili, ama nimehongwa au nimechoka kusimamia haki na kweli. Sasa unajua mtu aliyechoka kusimamia haki na kweli anakuwa mshirika wa uovu, anakuwa mshirika wa uongo. Mimi siko tayari. Ikija kutokea hayo mawili yametokea. Baada ya kuyasema haya, naomba sasa nilichoanza nacho. Nilianza na kuhusu kinachoitwa zuio la chama kufanya siasa. Nikawaambia waliozuiwa. Makamanda Peoples. Nikasema aliyezuiwa ni bodi ya wadhamini, katibu mkuu na wasaidizi wao hawa wawili. Si nimeelewa vizuri eh?